So Swanga, State of Mind kwa mtu ambaye hajaisikiliza ni kitu gani ambacho nakizungumza huko ndani, kwa maana ya theme nzima album imebeba wazo gani ama imebeba mawazo gani?
Tukizungumzia maudhui ya hii package nzima ya State of Mind album, mimi kwangu nakichukulia kama kitabu kwa sababu hichi kimebeba sura tofauti tofauti. Lengo kubwa kuwa kutaka kufikisha mawazo hasa yale ya mtu anapokuwa katika hali ya emotion, na ndio maana albamu yangu nikaita State of Mind, kwa maana kwamba hii ni hali ya akili. Hali ya akili kuna wakati inakuwa iko sawa na kuna wakati haiko sawa kulingana na situation za watu wanapopitia. Kwa hiyo nikaamua niite albamu yangu hivi kwa jina la State of Mind, kwa maana kwamba kwa watakaobahatika kujinyakulia na kupita katika kurasa tofauti tofauti, inaweza ikawa motivate na ikawa inspire na ikawajenga kwa namna moja ama nyingine, kulingana na changamoto wanazopitia kimawazo, kifikra, hata kiufumbuzi zaidi wa mambo tofauti tofauti huenda ambao wao waliyapitia na wakashindwa kupata solution.
Okay.
Lakini ukipitia kusikiliza albamu yangu, naamini kuna vingi ambavyo unaweza ukajifunza na ukapata faida pia.
That's right. Umesikiliza hii hapo. Kimekaa kama kitabu. Yeye mwenyewe anakiita, anasema ni kitabu, sijui unanielewa.
Sure.
So madini ni mengi sana huko ndani. Kitu ambacho tutakifanya hapa.
Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu Jembe FM TZ. Subscribe, comment, like and share.